Yo, ebana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa Jifunze Mix kutoka kwa producer Daizo. Ebana, katika siku leo naomba nikufundishe namna ya kusafisha vocal. Unasafishaje vocal zako zika sound vizuri? Okay, ni njia nyepesi sana, lakini pia hapa hii project ilikuwa na plug ambazo niwafundishia vipindi ambavyo vimepita kule. Nitaomba nizitoe, alafu baadaye nitaomba nirudishe kabisa hivyo, alafu baadaye nikuonyeshe namna kusafisha vocal nika sound vizuri kwa plug, kwa njia yote ile, ili vocal isafishike kabisa. Okay, nitanoti vocal hiyo hapa chini, nibaki na hii hapa.
Oonda manga nlome wane.
Vocal ikiwa na sound hivyo, huwezi ukajua kama ina matatizo, huwezi ukajua kama ina uchafu. Okay, ili tujue vocal ina uchafu tufanyeje? Ni kutekeleza kabisa nini kile ambacho mimi nakusihi na nini kile ambacho nakushauri katika hii hapa project. Okay? Na nitahakikisha kila vitu navirudisha mle mle vilivyokuwa. Okay? Bana, mimi nitakuja nifungue hapa namna hii hapa. Kuna njia nyingi za kusafisha vocal. Nataka nikuonyeshe njia kama mbili hivi ambazo ni easy sana, nyepesi sana, ambazo zitakupa uwezo wa kusafisha vocal yako. Lakini japokuwa kila siku nafundisha sana namna kusafisha vocal, lakini najitahidi kuja kwa njia nyingi tofauti tofauti na kwa namna ya kuandika tot na nini, sijui anaita nini hizo, ni njia nyingi tofauti tofauti za kukufanya wewe uweze kujoin na kusikiliza hapa ili uweze kubadilika sana, kwa sababu kuna watu wengi wananiuliza maswali ambayo mimi nishayatatua hapa na kwa video kabisa nimefundisha, lakini nashangaa mtu ananipigia simu ananiuliza, na nikiangalia kuna tutorial ambazo nishawawekea, na ndio maana mimi sichoki kurudiarudia masomo haya hapa. Angalia, kuwa makini sana. Okay, njoo tuchukue kitu ambacho kitatusaidia sana hapa kusafisha vocal yetu. Njoo tuchukue hii hapa, lakini baada ya kuchukua hiyo, naomba nikuonyeshe njia nyingi kwa watu ambao hawana hiyo nani Fab Filter, basi anaweza akatumia hii hapa nani LQ ya kwenye Cubase. Lakini kama huna nani LQ, huna nani, hutumii nani Cubase, unatumia Logic au vitu vingine. Lakini pia kwenye Logic kuna LQ, lakini pia unaweza kuja kuchukua nani, unaweza ukaja kuchukua plug ya Nomad Factor, itakusaidia sana wewe kuifanya vocal yako ikasound vizuri. Okay, tuvumiliane, kuna kitu hapa kimeingiliana kidogo tu. Okay, tuende kazi. Nishatatua hilo tatizo. Ngoja nichukue nani kitu ambacho kinapatikana hapa, LQ hii hapa. Bana, katika vitu hivi hapa vinaweza kukusaidia kusafisha vocal yako na sound vizuri. Lakini vyote vingine nitavinyuti, nitaanza na hatua ya kwanza kabisa. Nini tuanze na hatua ya kwanza? Alafu utachagua kitu ambacho kinakupa uwepesi wa kuelewa. Nitaanza na LQ hii hapa ya kwenye Nomad Factor, okay? Mimi naomba niseme na wewe ambao umenifikia kwa mara ya kwanza katika chaneli yangu ya Jifunze Mix, ni kuombe uweze kusubscribe chaneli yangu, lakini pia gusa alama ya kengele kujifanyia wepesi wa kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload vipindi hapa. Lakini wewe kama ambao umesubscribe nikushukuru, lakini pia nikukaribisha uanze mwanzo hii hapa kipindi mpaka mwisho, utakuwa umeelewa. Okay bana, tunafanyaje kusafisha vocal yetu ambayo ina uchafu? Tukisikiliza hivi,
Bolamu bwane
ikiwa vocal na sound hivyo uweze ukasikia kama kuna uchafu, lakini tukianza kuitekenya ndio utaanza kuiona. Twende.
shina lama oshiobe. Na oonda manga nlome wane. Bolamu bwane shina lama oshiobe. Na oonda manga nlome wane. Bolamu bwane shina
Nikinyuti ina sound hivi.
lama oshiobe.
Nikiplay, ona,
Na oonda manga
basi unakuja kutoa frequency za 100 tu hapa. Unatoa tu frequency za 100 hivi.
nlome wane. Bolamu bwane shina lama oshiobe.
Okay, ebana, hiyo ni sehemu, hiyo ni hatua ya kwanza ambayo nimekufundisha. Twende hatua ya pili. Njoo tumie plug hii hapa LQ ya kwenye Cubase. Play. Tutashusha maeneo haya hapa. Tutashusha maeneo.
Huku ndo tunatafuta zile frequency za 100. Frequency ya 100 inaanzia hapa. Kwa hiyo tutatoa frequency hizo za 100 kuanzia hapa. Tutakuwa tunaenda tunazilaza hivi hivi hivi. Sikiliza.
Na oonda manga nlome wane. Bolamu bwane shina lama oshiobe.
Nikinyuti
Na oonda manga nlome wane.
inaanza kuja bass, lakini nikiwasha hivi,
Bolamu bwane shina lama
okay, tunapandisha huku ndo kuna uhai mzuri wa sauti. Sikiliza.
oshiobe. Na oonda manga nlome wane. Bolamu bwane shina lama oshiobe.
Tunasikiliza tunasikiliza wakati nimenyuti. Twende.
Manga nlome wane. Bolamu bwane.
Okay, tunarudia nikiwa nimewasha plug yetu.
Na oonda manga nlome wane. Bolamu bwane shina lama
Okay, hiyo ni njia ya pili tena. Nina njia nyingi sana, lakini nataka nikuonyeshe njia hizi hapa. Twende tukaone njia ya mwisho kabisa. Ya mwisho na mwanzo na ya mwisho ni hii hapa. Twende tukaone tunafanyeje. Elewa zile frequency za 100 ndo frequency ambazo zinaleta shida. Tutachukua preset ambayo imejikati hivi, lakini pia hapa tutakuja tubonyeze tuweke 100. Tutoe frequency za 100 kama tulivyotoa kwenye ile EQ ya kwenye Cubase, tulitoa frequency za 100 kweli tukakata pale, okay? Na hapa ni hivyo. Twende kazi.
oshiobe.
Hii sasa ndo yenyewe sasa. Unanyanyua hivi, unapandisha, una mute kialama cha telefoni, una play, unaanza kusikiliza pale ambapo pana matatizo. Twende. Kuna wingu hapo, basi sisi tunalishusha namna hii. Tunashusha hivyo, tena tunanyanyua sehemu nyingine hapa kuangalia frequency ambazo zinaleta shida. Tunashusha tena namna hii, lakini pia tunaangalia sehemu zingine tena. Okay. Mimi hapa nakupeleka fast, lakini wewe ambaye utakuwa unataka kutengeneza kazi ya kuitoa, mimi project hizi hapa watu washachukua nyimbo zao, okay? Kwa nakufundisha kama mfano, unanyanyua tu hivi, utakuwa unaenda taratibu maeneo, hakikisha kabisa hakuna sehemu ambayo unaiachia yenye uchafu kama huo. Unapandisha tu hivyo. Ukipandisha haka hapa, basi una play kialama cha headphone, una play. Unazitoa hizo frequency mbaya, okay? Unaona?
Bolamu bwane shina
Okay, tunakuja tunapandisha uhai huku.
lama oshiobe. Na oonda manga nlome wane. Bolamu bwane shina lama oshi
Okay, tusikilize nikiwa nimemute na then tutakuja tusikilize nikiwa nimewasha plug yangu. Okay, twende kazi.
nlome wane. Bolamu bwane shina lama oshiobe.
Okay, tunasikiliza nikiwa nimewasha.
Nlome wane. Bolamu bwane shina lama oshiobe.
Okay, ulikuwa na mimi Daizo Jasper katika channel yangu ya Jifunze Mix. Ebana, paka pale sina la ziada, nikukaribisha ambaye unataka kujiunga kwenye group la WhatsApp la maproducer kuendelea kupata elimu tena kwa njia za WhatsApp. Unaweza kunicheki kwa namba yangu inayopita pale nikakuunganisha, lakini pia zingatia vitu ambavyo haviruhusiwi kufanyika katika grupu hilo. Huruhusiwi kuweka linki ambazo hazihusiani kabisa. Yaani kwa fupi, linki huruhusiwi na kuweka vitu ambavyo havihusiani kabisa. Okay, lakini kama utazingatia vitu hivi hapa, ni check kabisa kwa namba yangu, unaweza kuunganisha tujumlike tena tuendelee kufundishana vitu vingine kwa njia ya WhatsApp. Huko kuna maproducer wengi sana wa pande zote. Lakini pia naomba niseme na watu ambao wanahitaji kufanyiwa mix katika project zao, mastering, unaweza kutuma data tukaelewana, unalipa shilingi ngapi, tukafanya kitu kikatoka vizuri kabisa. Lakini pia unahitaji plug na preset zinapatikana kwa bei nafuu sana. Preset za mix, Preset za mix, alafu pia wanaohitaji plug, vitu vyote vya production kwa fupi zinapatikana kwa bei nafuu. Basi unaweza kunicheki kwa namba yangu tukafanya biashara kwa roho safi, wave bando, sijui nini, mafabo filter, nomad factor, vitu ambavyo unahisi kwamba hapa vinapatikana wewe huna, usisite kunicheki. Mpaka pale sina la ziada, naomba nikutakia siku njema, tukutane katika vipindi vingine.